Ya namna hiyo, mwenye ucha Mungu mambo mengi yanafunguka. Na Mwenyezi Mungu amesema, wama yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu. Anayemcha Mwenyezi Mungu kikweli kweli, basi ule ucha Mungu wake Mwenyezi Mungu anafungua, anatoa njia. Basi katika taifa wakiwa watu wacha Mungu, na hasa rais wa nchi kama hii ya Zanzibar, basi mambo mengi yatafunguka, na yamefunguka mambo mengi. Mheshimiwa, nikimaliza salamu zangu ni kwamba hapa kuna Wakenya wamekuja, kuna watu
Lakini vile vile tunamshukuru sana Rais kutokana na kuimarisha mikakati aliyoikuta na misingi iliyoanzishwa ya kuweka hali ya amani na utulivu katika nchi yetu. Nchi yetu imekuwa na amani sana sasa, na sisi sote ni mashuhuda. Hata wageni wanapokuja katika nchi yetu wanafurahi. Lakini vile vile tunamshukuru Rais kutokana na juhudi zake za kuleta maendeleo katika nchi yetu, na hili vile vile halitaki tochi, tunajionea wenyewe.
Allah, serikali yote semeni. Allah, mpendwa wetu asemewe. Allahu la ilaha illa Allah. Allah la ilaha illa Allah. Allahu la ilaha.
Lengo kuu la mkusanyiko wetu huu ambao nimearifiwa utachukua siku tatu ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya pamoja na kuhimizana kufuata misingi ya dini yetu katika kutunza na kudumisha amani na utulivu katika nchi. Kwa hakika, kwa kufanya hivyo ndio tutakuwa waumini bora mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Naomba nichukue fursa hii kutoa wito kwa mashehe na wahadhiri wetu kusisitiza swala la amani, umoja na mshikamano katika nchi yetu. Hakika bila ya umoja na mshikamano wa kweli hakutokuwa na amani na utulivu katika jamii, na haya ni miongoni mwa mafundisho ya dini yetu. Napenda kuwasihi wananchi wenzangu kuunga mkono jitihada za serikali za kudumisha amani na kuwaletea maendeleo wananchi katika sekta mbalimbali hapa nchini. Aidha, niwashukuru nyote kwa dua mlioiombea nchi yetu pamoja na kutuombea sisi viongozi wenu. Tumuombe Mwenyezi Mungu azikubali dua hizo na inshallah kulipeni kila la kheri. Natoa shukrani zangu za dhati kwa jumuiya ya Fi Sabilillahi Tabligh Markaz hapa Zanzibar kwa juhudi zao kubwa za kufanya shughuli hizi za ijtimai kila mwaka hapa Zanzibar.
Allah, serikali yote semeni. Allah, mpendwa wetu aseme.
La ilaha illa Allah. Allah la ilaha.
Lengo kuu la mkusanyiko wetu huu ambao nimearifiwa utachukua siku tatu ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya pamoja na kuhimizana kufuata misingi ya dini yetu katika kutunza na kudumisha amani na utulivu katika nchi. Kwa hakika, kwa kufanya hivyo ndio tutakuwa waumini bora mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Naomba nichukue fursa hii kutoa wito kwa mashehe na wahadhiri wetu kusisitiza swala la amani, umoja na mshikamano katika nchi yetu. Hakika bila ya umoja na mshikamano wa kweli hakutokuwa na amani na utulivu katika jamii, na haya ni miongoni mwa mafundisho ya dini yetu. Napenda kuwasihi wananchi wenzangu kuunga mkono jitihada za serikali za kudumisha amani na kuwaletea maendeleo wananchi katika sekta mbalimbali hapa nchini. Aidha, niwashukuru nyote kwa dua mlioiombea nchi yetu pamoja na kutuombea sisi viongozi wenu. Tumuombe Mwenyezi Mungu azikubali dua hizo na inshallah akulipeni kila la kheri. Natoa shukrani zangu za dhati kwa jumuiya ya Fi Sabilillahi Tabligh Markaz hapa Zanzibar kwa juhudi zao kubwa za kufanya shughuli hizi za ijtimai kila mwaka hapa Zanzibar.